Oktoba 25 na Oktoba 26, 2024, maeneo ya Dimani Fumba, kuna event kubwa inaenda kufanyika pale, event ambayo imepewa jina la Zanzibar Tourism and Investment 2024. Kabla sijakupeleka katika eneo ambalo litafanyika tukio hilo, nipo hapa Forodhani, pembezoni kidogo mwa mji mkongwe ambao ni kiini cha utalii hapa Zanzibar. Tumekuja kupata mawili matatu kutoka kwa watu mbalimbali ambao tutawakuta katika maeneo haya. Tunataka tujue wana uelewa gani juu ya tukio hili ambalo linakuja siku ya tarehe 25 na tarehe 26. Langu jina ni Musa Matesi. Hii ni BTW.
Kwa jambo kama hilo ni zuri kutokana na nchi yetu na utalii wetu tunavyozidi kuukuza kiujumla, so inakuwa vizuri kama akiendelea kuzidi sana kutangaza nchi yetu na kuweza kufika mbali kiujumla kwa sote na mafanikio ya Zanzibar kwa wote.
Kupitia hiyo tourism, yeah. Kwangu mie pia lina maana kwa sababu pia litakuwa linawekeza kwa Zanzibar, kukuza Zanzibar ijulikane worldwide huko. Maybe kuwekeza kama hivyo kwa sisi vijana pia tunaweza kupata ajira kupitia umomo katika mambo ya tourism. Kwa hiyo ni jambo zuri. Tumefurahi kusikia hilo pia. Na wewe ndio kwanza unatuzindua leo, sisi tulikuwa hatufahamu.
Sisi lazima tutaenda. Mazali ushatwambia hapa na ushatwambia tarehe tutajumuika kiujumla kama wana wa utalii kiujumla, warukaji pale, tutajumuika na tutaenda kuambia na wenzetu pia kuhusu jambo hilo litakalofanyika.
Zanzibar kilimo chetu sisi ni utalii. Hatulimi sana maboga na vilimo vingine, japokuwa vipo lakini ni kwa ajili ya nyumbani tu kawaida, lakini kilimo kikubwa sisi chetu sisi ni utalii. Tanzania nzima ama naweza nikasema Afrika, kisiwa chetu ndio kinaongoza kuwaleta watu maarufu duniani.
Vijana waongeze bidii kwanza, hilo nadhani kwamba kwanza jioni wanaweza, na katika hii fursa ya utalii waitumie vizuri. Mojawapo ikiwa nini niseme, kujiongeza kwanza kusoma lugha hizi za wanapokuja watalii wanahitaji watu wa kuwapeleka huku na kule, guide wale, si ndio? Kwa hiyo lugha mbalimbali hizi nadhani itasaidia pia.
Italeta faida kwa upande wetu sisi wa Zanzibar na wazaliwa, hasa hasa kwenye nchi yetu. Natumai kwamba vitakuja vitu vizuri, watakuja wekezaji zaidi, nchi itapata kuonekana, matunda mengi na mengi yatazidi kuonekana kwamba ikifanyika event kama kubwa kama hizo, inakuwa vitu vingi kweli vinakuwa vinaonekana.
We love it. Africa is an amazing, amazing place to be, and Tanzania, Zanzibar is special. Look at this, Stone Town, the history. It's wonderful.
I love Zanzibar. Zanzibar is my second home. I love the people, I love the culture, and I love the food. And I love that everything is peace and love here. I've been in Zanzibar, in Paje, in Kizimkazi, Mtende, in Nungwi, also in Prison Island, Jozani Forest, Nakupenda. Yeah, snorkeling is very beautiful here. Yes, you can do so much things here.
Sasa tuelekee Dimani katika viwanja vya maonesho ambapo litafanyika hili tukio. Tuone watu wanazungumza vipi.
Kutoka kwenye hayo maonyesho tunatarajia kuonyesha kwa watu products zetu kwa maana ya projects tunazozifanya hapa Zanzibar, lakini pia kuna projects nyingine zinaendelea Dar es Salaam. Pamoja na projects nyingine ambazo tunatarajia kuzizindua hivi karibuni. Kwa hiyo nawashauri watu wasikose kuja. Tunaamini kwenye uchumi wa blue na tuko hapa kusupport policy ya Zanzibar.
Nimekuja sababu najua kuna fursa, kuna watu wengi watakuja kwenye haya maonyesho. Mimi nafanya kazi ya mapambo. Nimetokea Arusha kuja kwa ajili ya kuwafanyia wateja wangu mapambo kwa maonyesho ya Zanzibar Tourism Show. Fursa, kuna hela, kuna mzunguko mkubwa sana sababu mtu anatoka mbali anakuja kufanya kazi hapa, ana mtu wa kufanya naye mapambo, wewe umefika hapa unafanya naye kazi. Na mwisho wa siku mwingine anakuoda kutoka kwa ulikotoka, unakuja huku unamfanyia kazi na kuweka uaminifu kwenye kazi. Kwa hiyo event ni manufaa makubwa mno kwa Wazanzibari, wa Tanzania bara, visiwani, wote tunapata neema na kunakuwa na mzunguko wa watu wengi mno. Kwa hiyo mwisho wa siku yani inaongeza income, inaongeza kupata hela.
Ni baadhi ya maoni ya watu ambao wapo katika uwanja huu wa maonesho hapa Dimani, Zanzibar. Kikubwa zaidi ni maonesho ambayo yanakuja tarehe 25 na tarehe 26 ambayo yanahusu masuala ya utalii pamoja na uwekezaji. Langu jina ni Musa Matesi na hii ni BTW.